Leo hii nimetembelea kata ya Kasokola, moja miongoni mwa kata zinazounda halmashauri ya manispaa ya Mpanda iliyoko wilaya ya Mpanda mkoani Katavi. Kata hii imepata bahati ama tunaweza kusema ngekewa kubwa. Katika kata ya Kasokola ndipo inajengwa shule ya kanda, shule ambayo itahudumia takribani mikoa mitano hivi. Mara ukifika tu basi utagundua kuwa kweli Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua. Utagundua kuwa ujenzi unaendelea tena kwa kasi kubwa mno. Hapa nimekutana na mafundi nikagundua mengine ambayo sikuyafahamu. Kumbe watu wanaishi kwa siri ili kulinda ndoa zao bwana. Mambo fresh. Mambo.
Yuko pale, yuko pale, yuko pale. Wewe kamsikize, inawezekana kuna jambo likakaa sawa. Unajua mambo haya.
Haleluya, haleluya.
Tupo kwenye kazi.
Tuwe kuonekana.
Vipi tena ndugu yangu?
Lakini msije mkaitupia mtandaoni.
Wengine tuna mademu hapa, nataka kusema hii kwenye mtandao tusha demu tunashatea hatuoni.
Kwa hiyo mnawaficha madam zenu kazi mnayofanya.
WhatsApp hakuoni.
Jamani, mimi saizi nafanya kazi TRA.
Anasema kumbe ndo mbaya hivyo.
Saizi nionekane
Ah, la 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 la.
Anasema kumbe ndo mbaya hivyo hii.
Sasa si ndio kipimo cha upendo? Hiyo siku akikuona kumbe wewe ni fundi ndio ujue, je, atakupenda na hali yako ya ufundi au akikuacha basi ujue huyo sio mtu.
Saizi hawataki watu wanaohangaika, wanaotumia nguvu. Nguvu zinaisha kwenye kazi.
Anasema hii baba, unataka niue sasa ni jimu hiyo au?
Unataka kumwambia unafanya kazi TRA wakati hauna muonekano wa TRA she.
Lakini alikubali.
Inawezekana.
Hivi unajua tukitoka hapa tunafika tunakuwa
Huwezi ukanijua kama hivi.
Eh? Mwalimu sisi tunataka tu umempelekea hela.
Ukitoka huko ajui, hawezi akajua maana natoka nimeoga, nimepaka mafuta ya kula.
Ya kula. Shindikana wapi?
Kabisa.
Yaani upiga kazi zako kaupamba fresh ka suti kanini.
Sasa siku moja aje kuambia bwana baby, naomba nije nikusalimie ofisini kwako siku moja TRA. Anafika na TRA pale nje pale mlangoni anasema nani? Anasema nani, mume wangu nipo nje hapa. Basi njoo, simesoma kazini.
Bila taarifa.
Niko nje hapa, toka, niko getini.
Ah, tatizo unajua tena mademu wengine jau. Yaani TRA tena hawezi kuingia.
Bila taarifa huwezi kuja.
Kisikia TRA ni sehemu ya heshima. Kwanza unampiga limit. Oa, mimi nikiwa ofisini sitaki mpaka nikupigie mwenyewe. Tokea nimekupigia mwenyewe. So nipige pigie. Alafu siku ya kuonana ya kumiti, oa, siku ya kumiti ni weekend. Weekend yenyewe sasa Jumapili. Jumamosi sio weekend.
TRA ni mtu ambaye muda wote anashinda yuko busy.
Eh.
Kwa sasa
Namwambia bwana nina ziara, kuna sehemu nimeenda kuchukua mapato.
Eh.
Aisee, yani ujenzi wa hii shule ya kanda hii umefanya mpaka nimejua mengi sana. Mimi nilikuwa sijui hayo.
Acha zako.
Mimi nilikuwa sijui kama kuna watu waga wanaficha wapenzi wao kazi wanazofanya. Mimi nilikuwa sijui. Ila mimi binafsi siwezi nikamficha.
Wewe.
Mimi siwezi nikamficha. Mimi namwambia kazi ninayofanya.
Kana muonekano tayari.
Sasa nikamwambia nafanya kazi TRA wakati kumbe mimi sina muonekano huo.
Hata kanuni za TRA huna hata cheti chochote hapo.
Au naambia eti mimi ni mhasibu wakati wewe hata hesabu kumbe hujui.
Hata cheti. Chimba tu kamalizia hapa. Si unaona mwingine hapa.
Endelea kukusanya.
Sikuchoka na upekuzi, huku kamera yangu ikiwa mkononi, nikafika sehemu linapojengwa bwalo kubwa na la kisasa. Na huyu hapa ni injinia akafafanua kitaalamu jinsi bwalo hilo kubwa na la kisasa litakavyoonekana mara ujenzi utakapokamilika. Engo fulani nzuri nzuri.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Mara ujambo.
Engineer.
Ndio.
Hili ni bwalo eh?
Hili ni bwalo la chakula.
Ah. Ile pale bwalo la
Yaani linakwenda mpaka kule kwenye ile duara.
kote.
Kote. Ili eneo ambalo tutakuwa tuna sehemu ya kupikia chakula, ma store na nini. Na sehemu ya upishi. Kule itakuwa sehemu ya bwalo kwa ajili ya chakula.
Kwa hiyo entry itakuwa ni ukweli geti. Geti la kuingilia itakuwa ni wapi?
Kule.
Kule.
Kuna milango. Unaona ile nini pale?
Eh.
Ile pale ni nini? Entry. Kuna iko pale, iko pale, iko na kule nyuma, ziko kule.
Sawa.
Ila kwa kuingia hapa tutakuwa na geti hapa ambao watakuwa wanaingiza vyakula vyao kwa humo weka kwenye nani, wanaenda kupikia pale.
Kule pale ndo utawala. Ile pale ndio itakuwa utawala.
Lile la kule, lile gorofa lile ni utawala.
Ambao unajua gorofa pale. Kweli. Kweli wamepania.
Ni mradi mkubwa sana.
Sana. Ndio maana mama anafoka sana. Ndio maana mama ameivalia njuga kweli kweli.
Huu mradi.
Yani amekuwa mkali kweli kweli.
Mradi mkubwa sana.
Kwamba ndo mnasema kufikia mwezi wa 4 kwamba inakuwa imekamilika. Si ndio nimesikia madai hayo. Hivi inawezekana kweli? Kwa speed yenu hii tunavyoiona.
Kwa shule yote
Mm.
Sio madarasa yanavyokwenda.
Pamoja na bwalo.
Mwezi wa 4.
Maana hii hapa ndo ramani.
Ramani yetu ni hii hapa. Hii hapa. Hii ramani ndo ninaitumia hapa. Unaona? Sasa utakuja hapa kuna elevation.
Mm.
Hii hapa ni nini? Ni paa. Ni ramani ya paa jinsi inavyoonyesha.
Mm.
Elevation ni plan hiyo. Hiyo hapo mara hujama. Kwema. Hii hapa ni section. Sawa. Ngoja nigeuze. Hii hapa ni section ya hii jengo letu.
Section.
Section.
Section maana yake vipande vipande.
Section inaonyesha material yatakayotumika jinsi tutakavyojenga ile jengo. Kwa mfano, tunaona kwa mfano kama hapa unaona imekwenda kwenye
Ya 3D halina hiyo.
unaona kwa mfano kama hapa. Sawa?
Mm.
Huyu bwana ananionyesha hizi kenchi, hizi ni kenchi za chuma hizi. Sawa? Yaani ananionyesha kule juu nitajengaje.
Hizi
Hizi unazoziona hizi.
Inaonyesha material.
My material. Yes. Alafu huko hapa huu ni ukuta.
Height ya nyumba, kimo chake.
Urefu wa nyumba, kimo na nini, kila kitu. Ndio hii hapo. Unaona? Haya, ukija hapa, hapa utakuta front elevation. Ndio ukisimama kule utaiona hivi.
Okay.
Ukiwa kule.
Hapa maana yake sasa likiisha ndio muonekano utakuwa huu.
Likiisha. Hili hapa ndio ile duara. Unaona? Hiyo ndio section. Ukija left side itakavyoonekana ni Ni left side.
Upande wa kushoto.
Kushoto, ukisimama kushoto. Sawa. Utaiona hiyo. Alafu ukisimama lia nyuma huku. Sawa. Nyuma ya jengo ndiko tunakojenga sasa hivi huko. Kwa hiyo tunajenga hii hapa. Hii hapa ni ile duara. Ndio ile tumeshaanza kufunga vyuma.
Sasa swali, ramani kama hii mtu anakuwa ameibuni au wao wenyewe mnakuwa mmeipata wapi?
Ndio.
Mmenunua?
Hii ramani? Ramani inakuja pamoja na nini? Na mradi wenyewe. Inakuja na mradi kwa sababu hapo katika kutengeneza hii ramani, sawa, kuna mahitaji yanayohitajika.
Oh.
Kwa mfano, unaposema kwamba tunataka kutengeneza bwalo, lazima ujue ni utakuwa na watumiaji wangapi. Sawa? Tutakuwa na wanafunzi wangapi ambao watapata chakula. Kwa hiyo hili linakwendana kufuatana na mahitaji ya watu. Si swala tu la kugesi, hapana. Kuna hesabu zilitengenezwa hapa ndio ikapatikana hivi.
Sawa bwana. Ni shule itakayoitwa Katavi Boys ambayo itagharimu takriban shilingi bilioni 4.4 mpaka kukamilika kwake. Viongozi wa mkoa wa Katavi wanahakikisha wanasimamia vyema mradi huu mkubwa wa shule kuwahi kutokea toka kuanzishwa kwa mkoa wa Katavi. Mkuu wa mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Mrindoko amekuwa akifanya ziara za mara kwa mara ili kuhakikisha ujenzi unakwenda kasi bila kusuasua. Mradi wa shule ya Katavi Boys ni mradi unaotekelezwa kwa mfumo wa force account, mfumo ambao kwa namna nyingine tunaweza kusema ni rafiki kwa budget ukilinganisha na mfumo wa kumkabidhi mradi mkandarasi. Kutoka hapa Katavi, halmashauri ya manispaa ya Mpanda, mimi ni Abdi Lunyamila, SindaigayaTV.